Jina wanitaka Eliza, Queen d'Angleterre, Malikia wa Ufaransa, lakini jina ndatumikisha ni Elizbi, ni ile ile tu moya ya mshamba elewi pale sasa.
Attention, mes chers amis, tusilandane bongo. Msanii wa kike inabidi msanii ambaye anavutia mbele ya watu, msanii ambaye anaeleweka, sio msanii kuna kamukonzo kamukombokolo kamukulu keko sa vile yeye aka kilole aka hivi asema huyu ni msanii. Hata nifezeresha mimi itakuwa bituko ku media. Donc mimi naangalia kwanza aspect kwanza yake.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Oui, asante sana bandugu yangu, bafani bangu bote partout dans le monde entier. Je tiens à vous remercier parce que c'est la première fois pour cette année yami tena kupanda ku plateau vike nina surprise ambayo nitamiletea leo. Tout d'abord, avant nimiletee surprise, nitasema kama carrière ambayo tuko nayo c'est la carrière solo, on peut dire encore la carrière musicale. Ni carrière ambayo inaomba sacrifice. Si on parle de la sacrifice là-bas, ni kafara, yani tutasema hivyo. Naomba mtu kujitoa kama vile kafara na kujipumone na kubosser dire pour que aganye, parce que dans la carrière solo tunaanza mbele na kupoteza, après tunapata baadaye. Kitu kia kwanza nitasemea hivi leo hapa niko hapa na kuya kutambulisha msanii wangu wa kike mwe mnamuona hapa hivi ukote droite yangu hapa hivi. Nitasemea kuhusu jamii yetu ama entourage ama communauté, ke wakati mnapoona hii kazi tunayofanya tufanye kama sisi wote tuko bavoyou, tuko basharubaru ama tuko bavuta bangi ama tuko walevi. Hapana. Muziki tunafanya kama vile biashara, kama vile mtu anavyofanya kuuza dagaa, anafanya commerce ya kuuza matelefone, c'est tout comme na muziki. Hii ni carrière ambayo ninayosemea hapa hivi, hii ni carrière na tutaomba sana jamii, wazazi, mutusaidie wa binti waje tupambane nao, sababu hatuwezi kupambana si wenyewe, na hao binti wanawezeshwa na mtu, yani mwanamke hawezi, lakini anawezeshwa. Akishawezeshwa donc mwanamke anafikia nini objectif yake mwa fulani. Musiseme ya kwamba no fille akianza kuimba anakuwa malaya, akianza kuimba anakuwa mulevi. Hapana. Wakati fille anajitoa, hii ni kazi kama kazi zote, anakuwa mwanajeshi tu saa patati patata, anatafuta njoo kujibeba ye mwenye en charge. Leo na kesho tutarudilia kwanza kwa imada puke ni miweke wazi. Tunaishi na bafille bengine ambao hana kazi yoyote, lakini utamwona huyu fille kila fashion yote yangu ikitokea ananunua. Sasa unajiuliza mzazi, hii hela anatoa wapi? Sasa una yeye anakuya hapa kujitoa kama vile kufanya kazi, anapenda kujibeba yeye mwenyewe en charge, sababu anayua comment la vie. La vie, on peut dire que c'est une épopée, c'est un théâtre kia kila mtu acheze na sehemu yake. Na kitu kingine ambacho nitaomba, anaomba support yenu. Muda mwingi mlikuwa nisaidia nikiwa peke yangu, lakini hapa nimeshakuwa na charge. Charge ni huyu msanii wangu. Omba jameni, mwote mnatufata, wazazi, communauté par-ci par-là, partout dans le monde entier, kokote muko natufata kupitia siku ya leo. Huyu hapa anahitaji support yenu, sababu gisi mlini support mi dira hii miaka yote ambayo niko na mwe, na njoo taomba na yeye mumusaidie kumusapoti, na namuleta hapa mbele yenu huyu hapa hivi, na atamwacha hapa hivi ajiprésente yeye mwenyewe, sababu mimi sina na hiyo temps ya kujiprésenter pali yake. Yeye mwenyewe ana kinywa, ataongea, mutamusikia. Mama, à vous l'antenne.
Merci. Bon, amjambo tena. Jina wanitaka Eliza, Queen d'Angleterre, Malikia wa Ufaransa, lakini jina ndatumikisha ni Elizbi, ni ile ile tu moya ya mshamba elewi pale sasa. Natokea Kongo, sasa kisha alisema hapa na kwa msanii, ndoto yangu nakuwa kuimba sana tena, sio hapa tu, kufika mbali, lakini kwa sipate ile chance juu famille ilikuwa nizungukuka, msanii anakuwa malaya, anakuwa mvuta bangi nini tu saa, lakini selo bazazi ndio kusema nasemaka, lakini haikuwa kivile. So ndaweza penda sana bakakangu benye mnanizunguruka, munipatie support, munipatie support juu kuimba ni ndoto yangu, naipenda sana. Nilikuwa siyapata tu ule mtu wa ku nini sijui anasemaka ye mtu mwenye atani support vile, yani nilikuwa siyampata. Mimi nashukuru Mungu gisi nampata, grâce à Dieu nampata, nafurahi sana.
Ke ningebalomba tu munisaidie support. Niko mwenzenu Mkongomani. Msinibagui juu tunabaguana kasazi mwa mswazi aseme niko wa mwingine kabila nini bya vile. Ya, niko Mkongomani bile byote. Ndaweza penda muni support. Merci beaucoup.
Asante sana.
Yeah. Naona munamufuata gise vya anatoka pa mkujipresenter, mumwelewe c'est une fille banakuwa na makaprisa bwa masauti. Ya des fois si ni banaume ni tuko ba lion, tuko ba simba, mwanaume anangoromaka. Wakati mwanaume anangoroma inabidi atoshe sauti kama vile naye ni mwanaume. Anaomba support yenu. Ni msanii wa kike anatokea Kongo, ni mkongomani mwenzetu. S'il vous plaît. Les Congolais ni batu ambao wanasaidianaka sana, ni batu ya huruma sana. Anawa kufanya kazi, musimuconsidere muyo maadire yenu mwaona considera kama mtu sasa no, huyu akianza kuimba anakuwa malaya, anakuwa mvuta bangi négatif. L'exception ne manque jamais parce que c'est le cas exceptionnel qui confirme la règle. Il n'y a pas de règle sans exception. Eko hapa hivi, anaomba support yenu. Nitaweza kuongea kwanza ka petite histoire kwa nilimtoa huyu hapa. Tulikutana FB, aliniangalia kwa page yangu, akaniomba bwami, tusa tukaendelea na nikaona kama huyu mtu yuko sérieux mu mambo yuko naongea. Akaniambia kama nono, mimi tafika pale Tanzania nikuone puke tufanye kazi, napenda sana unisaidie sababu na mimi niko na hiyo rêve ya mimi kuwa msanii mkubwa. Banasema kila siku kama kila mtu na kipaji yake, inabidi ujitafute fasi ambayo peko nyota yako, sababu ya des fois munasemaka kama tunakombania maisha négatif. Maisha ndio natukombaniaka sisi, ndio tujuaki wapi ambapo peko maisha yangu. Ndio pale ukiona mtu, tutafata mfano wa Konde Boy, alikuwa kipaji chake kilikuwa ni mpira, leo anakuwa msanii mkubwa. C'est tout comme na wewe unaweza kuwa huko mbia hivi, lakini hivi vinakusaidia kukuletea donc ni étage ambayo inakusaidia kukureposer pale pour que ufike objectif yako fulani. Mimi hapa hivi tamiambia sema no, nilikuwa mwalimu. Kupitia mwalimu ndio nilisaidia mimi kuwa na jina. Nikajitupa mcarrière solo ama musicale na jina yangu inabaki kuwa vile vile profe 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 profe. Juu parmi vous là kuna wazazi ambao wananipa heshima na mimi na féliciter sana na mi remercier sana. Huyu hapa ni mtoto wenu ambaye anazaliwa leo. Anazaliwa Mwika ya Nyarugusu. Mtoto akomalishiwi na mtoto mwenzake, mtoto anakomalishiwa na mzazi. Sio kama unanielewa vizuri? Si Mungu ananielewa lakini.
Tunakuelewa, tunakuelewa.
Eske hapa mimi nalanda bongo?
Aulande, aulandake.
Vraiment. Mimi namiambia ke tusaidiane, tusaidiane kusapotiana. Mumusaidie. Tusio na ubaguzi kisi hivyo alivyoongea. Akaniambia kama nitafika pale kempu, nikaona tu magandi surprise akafika. Nikaona sema mtu ana nini? Ana kitu ambacho kiko moyoni mwake, lakini anakuwa anapata soutien hii mnaita kama support. Lakini leo anapata support na ndio maana namuweka mbele yenu. Na isitoshi sana, anaimba français. Hata mmoja mlisikia gisi kwa anaongea prononciation yake, bon, do, un peu Swahili, ka Kiswahili kaloko kaloko. Anaongea Kiswahili kaloko, lakini anaimba Kiswahili. Hata ukikuwa na mwimbo wako wa asili wa lugha fulani, ataimba, ni mwimbaji. Eske mimi nalanda tena pale?
Aulandake.
Musanii akuwaki mutu wa kukatala lugha yote. Lugha yote inabidi aongee. Bakikuandikia utaimba. Anaimba Kiswahili na nahitaji wale wote watapenda kufanya naye kazi, eko disponible kufanya kazi. Sababu kuna prototype ambayo ninatosha naye. Prototype donc c'est un exemplaire, premier exemplaire ambayo nimeshatoa naye, namuona eko vizuri, eko kitoko. Mutasikia na muwe tayari, bintu biko nakuya, biko deja mu dépôt, abiafunguliwa. Ça va?
Ça va bien.
Merci.
Na labda hapo hapo teacher au mwalimu Diki, tunataka tufahamu kitu kimoja katika uimbaji wa dada yetu hapa ambaye ndo tunakwenda kumbatiza siku ya leo.
Yeah.
Voice.
Aha, labda anaimba staili gani?
Oui. Mimi nilimteste. Juu siwezi kubeba mtu bila kumpitisha kwenye test. Alipita kwenye testi, anaimba style zote. Afro Congo zile zinambaka zinosbi na rebo wa Congo. Anapiga simu shana hiyo nani? Anapiga rumba. Anapiga nani mutwashi. Anapiga donc eko mbyote, lakini hip hop ndio hawezi. Nisitalanda bongo kumedia bayama. Jo mtasema oh, alisemaka kama anaimba hip hop, hapana, hawezi hip hop. Hii mastile zote za R&B zile za malove love, na ukisikia sauti yake mwa muelewa hapo, anaiachia avec sentiment, avec hisia. Eko free anafanya kwa hiyo kazi, lakini à l'exception ya hip hop tu hawezi.
Style zote ukikuwa naye anapiga.
Moja ya kitu ambacho nataka nijue hapo kuhusiana na upande wa familia, kwa sababu umesema kwamba wewe umekutana naye kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook. Kwa upande wa familia, baada ya yeye anaandaa safari kuja huku, wewe kama mtu ambaye umemuita huku ili muanze kufanya kazi, ulizungumzaje na familia na wakakuelewa mpaka wakaruhusu kwamba yeye mtoto wa kike aje huku Tanzania kuja kufanya na wewe kazi?
Acha kwanza niweke wazi, huyu ni mkimbizi.
Okay.
Yaani mkimbizi alikuwa kule kwa masomo, ni étudiante, mshanielewa maana mwanachuo, sawa? Ya wakati ambapo aliniambia no, pale mi Tanzania njoo kwetu, nilikuwa huku kusoma. Sasa inabidi nirudi, nikaongea na familia yake ambayo inaishi hapa hivi. Bakasema no, ni mtu ambaye ashakuwa déjà responsable, aishapitisha déjà 18 ans. Juu kubenzetu wazungu ishapitisha déjà miaka 18, hata kwetu uko na mili possibilité ya kubamba maamuzi yako. Niliongea na familia tukaelewana, bakaniletea masharti kama nono, mtoto wetu ambao unatafuta kufanya kazi inabidi kiwe moja mbili tatu taratibu. Nadhani hata manager wangu anajua hapa hapa niko naongea na anaelewa kila kitu kyote. Eko kwenye contrat, yani mkataba je peux dire. Eko kwenye contrat na sisi balituletea contrat, masharti moya magumu, lakini tulipambana nayo. Bakatulibérer akafika na kisha kufika hapa hivi, na ndio maana eko hapa, eko kwenye ulinzi mkali sana, na tunamzingatia kama vile msanii na inabidi tumutie kama vile msanii ya
Nizungumze hapo hapo kwenye swala la shule. Umesema kwamba alikuwepo shuleni, baada ya hapo mkazungumza, ikabidi yeye aje. Kwenye upande wa shule, yeye alikuwa ashamaliza tayari kumaliza mambo ya shule, au tuseme kwamba ameacha shule akaamua kuja huko kufanya usanii?
Bo alimaliza. Hakuna mtu, excuse, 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 hakuna mtu anamalizaka chuo, nani, shule.
Acha nijibie pale, acha nijibie pale.
Okay.
Shule kila siku tunasoma babangu. Donc kuna malimiti sasa. Hata leo ukipenda sema nisome, utakufa hadi paka mwisho na masomo haimaliziki. Kusoma ni nini baba yangu? Je peux le dire dans d'autres façons. Mimi hivi sijui Kibembe, tapita shule ya Kibembe, lakini niko licencié, je peux dire c'est un exemple. Niko licencié mu mambo mengi, lakini kwa Kibembe tena toka kwa nini? Mwanafunzi. Si ndio hivyo? Esa yeah.
Labda hapo naamini nilikuwa na swali kidogo la kumuuliza Prophet Dickson kuhusiana na issue ya mziki. Tukimwangalia Prophet Dickson sasa hivi anakuwa ni msanii ambaye anafanya mziki kweli, lakini muda mwingi mashabiki wanakuwa wanatamani kusikia melody zake, lakini anakuwa kimya kwa muda mrefu. Tukizingatia umetuletea msanii mpya na wewe kuna muda unakuwa kimya sana, utawezaje kumanage msanii ambaye umemleta na wakati kwako kwanza kwenyewe muda mwingi unakuwa kimya, unakuwa ufanye mziki?
Asante sana jameni, acha nitarépondre pale. Kukala kimya sio ujinga papa. Kukala kimya ni kujipanga kuandaa kitu ambacho kuna mtu anakaa kimya sababu atoe kitu ambacho kitakuwa mstuko kwa watu. Siwezi kufanya muziki kama saa vile samaki ya biambese. Kuna muda binavuma na muda mwingine binafanya binapotea. Nafanya muziki selon na maétapes na mamuda, wasema hii muda nikiachia ngoma na inabidi ni transmettre message gani kwa nini kwa bafans bangu. Sijakaa kimya vibaya, asema kuna nani, hapana. Mimi kwanza nimeshaambia kwamba mimi mfanya biashara jameni, inabiongea kila siku. Ya des fois niko busy sana na maisha tena ingine ya biashara. Hii muziki nayo ni biashara. Tuko donc je suis polyvalent. Nafanya huku, nafanya huku. Niko kimya lakini mambo iko vizuri mwaka. Na nihakikisha tena narudilia kila mwisho wa mwezi mutapata song yangu ya mupya.
Asante sana.
Na nihakikishia mbele ya media partout munisikie, kila mwisho wa mwezi naachia song yangu.
Basi tungetaka kujua kitu kingine kutokana na Prophet Dickson.
Asante.
Hapo nyuma tulikuwa tukikuona ukifanya kazi peke yako. Kwa namna fulani ambapo unafanya hapa kama kumtambulisha msanii mpya hapa kwenye tasnia ya muziki hapa kwetu. Labda kuna namna fulani unakwenda kuanzisha lebo ama tu unafanya hivi ili mradi kumfanyia promo msanii wetu hapa, akipata management atakuwa anafanya akiwa kivyake.
Hapana. Huyu hapa ava ingie, nadhani kwa manager wangu, mnamuita nani manager sorry, manager.
Management
Manager wangu hapa yuko ananisikia. Huyu hapa yuko kwenye foundation.
kabisa.
Ana kwenye lebo. Kuna tofauti ya lebo na foundation. Ana fondation BMD. Mnanielewa vizuri? BMD Foundation. Ndio kwenye tulimchagua naye atusaidie tuendeleshe hii foundation. Naye kwenye mkataba anaruhusiwa kufanya na kudilia, anaruhusiwa kufanya kazi na mtu yoyote. Me huyo mtu akuwe na vigezo ambavyo tutamletea. So naelewa kama foundation.
Yeah.
Juu foundation bakikwambia kama foundation ina mangazi za kuachana, mahitaji za kuachana, maétapes.
Kuna huyu hapa anasimamia kitu fulani na huyu anasimamia kitu fulani. Na ndio maana nimesema ya kwamba huyu eko kwenye foundation. Kama itatokea, sababu hatujui ya kesho, kama itatokea anahama anaenda tena sehemu nyingine, bo haina shida, on ne sait jamais dans la vie.
Na labda hapo hapo Mwalimu Dickson ambaye tunakwenda kumbatiza siku ya leo katika ulimwengu wetu wa muziki na ambaye tutafanya naye kazi nyingi za kutosha.
La voix, la voix.
Mama mtu, labda tutake kufahamu kwanza, vipi, upo kwenye ndoa au bado upo single?
Siko kwenye ndoa, niko single. Siko marié.
Upo married. Okay. Na hapo hapo sasa Mwalimu Diki,
Alo?
unasema kwamba mtu akihitaji kufanya kazi na bimdada hapa inatakiwa na ni lazima kabisa afuate mikakati ambayo mtamwekea ninyi kama management, sawa?
Ndio.
Na labda sasa itakuwa free kuanzia kesho au inabidi kwanza afanye kazi za kwenye lebo yake ili aanze kufanya hizo kazi za kushirikishwa?
Papa hawezi kufanya kazi viki ameyasikia kazi yake. Kazi yake ndio itamutoa na kazi yake ndio itamupa kipawa mbele, hiyo certificate ya kila mtu kumpenda kupitia kazi. Sio bote atampenda. Inabidi kwanza atoshe kwanza kazi yake ndio mtaelewa, navutiwa na hii melody yake ama navutiwa na uimbaji wake. Nafanya kazi.
Lakini hapo hapo pia mimi ni ombi kidogo kwa msanii wetu hapa, ili unajua hatuwezi tukauziana mbuzi kwenye tenga. Bahati nzuri hapa hamna mbuzi, si eti eh?
Kabisa.
Hamna mbuzi. Tulikuwa tunaomba kidogo, unajua sasa hivi watu, yani watu masikio yapo wazi kujaribu kusikiliza kitu chochote kutoka kwa msanii wetu hapa. Labda ningeomba tu atumie sekunde kadhaa kujaribu kutuonyesha kipaji chake kupitia wimbo wa msanii yeyote au kupitia madini yake kama yeye. Itapendeza sana.
Ya pia kabla ya kuanza kuimba na swali kwa niaba ya msanii wetu hapa. Karibu kwanza kwenye industry ya nyumbani.
Asante.
Ya muziki hapa ni vita.
Merci.
Ya. Na swali langu liko hivi. Hapa kambini wasanii wengi wa kike washawahi kufika na washawahi kufanya vizuri. Lakini wapo wengi ambao wameishia kuishia kwenye ndoa na kupata wapenzi Marekani na kuachana na muziki. Wewe sio wa kwanza kufika. Swali langu nataka niulize, je, umekuja kwa niaba ya kufanya kazi ama umejipangaje kuhusiana na vita ambayo umeikuta hapa nyumbani?
Mie kwanza mimi nakiafa kazi. Ile ni ya kwanza. Na ile wasema vita, vita iko tu. Sio kumziki. Afasi anza hii muziki nilikuwa na vita sana na marafiki tu. Lakini mwanzo mnasemaka nilikabiliana nayo. Ya. Na hii nyingine tumtie Mungu tu mbele, Mungu njoo vyote.
Yeah.
Na sitasema ndaweza, jua hakuna mwanawezaka, ndajitahidi.
Au sio? Mtu aliyekutambulisha siku ya leo ni Prophet Dickson, tunamfahamu, ni mwanamuziki hapa nyumbani. Na ametuambia kuwa unaweza kupiga staili zote za muziki lakini hujui hip hop. Na pia hapa kuna wasanii wa kike ambao wametangulia ambao wanaweza staili zetu lakini kutoa hip hop, wakiwemo Stasha na Dogo Zuu ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Nataka nifahamu vipi umejipangaje pia kuhusiana na swala kama na hilo kukabiliana na labda mashindano ama mvutano wa mashabiki?
Yeye kisoko kwa sielewi, unasikia Kiswahili kia nguvu sana. Ongea kujilia tena juu nielewe mzuri.
Ilifo ongea Kiswahili ya Kongo.
Basi watu ongea Kongo anatamaanisha hivi.
Acha
Okay.
Hapa kambini tuko na basanii bawili banamuke.
Okay.
Bebako banaimba nabo style zote isipokuwa tu hiyo kurapua.
Okay.
Hapo. So umejipangaje kuhusiana na vita ya basanii bawili banamuke huko Stasha na Dogo Zuu?
Okay.
Yeah.
Kujipanga en fait sie wote ni kazi ndio tuko nafanya. Ya, ye Dogo ziko mkazi na huyo mwingine kwa mkazi na mimi niko mkazi. Ya, tukikutana tunapiga kazi.
Alafu unajua nini? Kikubwa hapo, dondosha kitu hapo afu tusikilize kwanza kitu.
Tusikie sound kwanza afu tujue kuwa
Tunataka tusikie uimbaji wako ya.
Maana unajua nini? Unajua kikubwa hapo, kitu kikubwa hapo, mimi naamini mtu ambaye amekushikilia ni mtu ambaye ana madini mengi ya kukufanya, yaani ana njia nyingi za kukupitisha. Kwa kikubwa ukizingatia hapo, na imani utafika pakubwa. Tamaa weka mbali kidogo, lakini dondosha kwanza kitu hapo, tuna madini mengi na wewe.
Okay, kutia nani hapo nyimbo siwezi shindwa, lakini sauti mnasikia. Mwapeke mnasikia gisi iko mta comprendre kidogo. Yeah.
Haina shida.
Ndaimba kwanza yenye mie, sitaimba mwenzangu.
Donc c'est l'amour qui me rend aveugle vers toi. Ezali lokola ya bana mike mpona yo chéri. J'espère que mnasikia mimi acha pale.
Twende kwa Kiswahili.
Maana Kiswahili, maana ni Kifaransa hivi.
Maana
Sasa hii tulitoa Mswahili, maana ikisema nitoe Mswahili, nitatoa mwingine muziki ya mwingine.
Yeah, yoyote
Haina shida.
Sasa
ya chorale.
Sisi tunataka tusikie melody.
Kwa sauti yako.
Lakini satoa sauti kaka.
Haina
Kiswahili. Nataka tusikie nyimbo yote ya Kiswahili.
Même une chanson, une chanson religieuse.
Kidogo lugha hapo inaweza imechanganya.
Okay, kabla hajaimba mimi nilikuwa na swali kidogo kwa Prophet Dickson.
Yeah.
Labda ungemwachia tu kidogo amalize hapa ili awe free, au sio?
Okay.
Mpenzi wangu kweli nakupenda, unajua ndio wana wanitesa, sio siri, yani wanipa pressure, pressure, pressure.
Sasa Prophet Dick, mimi nina swali moja ningependa kuweza kukuuliza.
Twende mkiswahili kya Kongo, kya Kongo.
Kiswahili ya Kongo.
Yeah.
Je, ni kitu gani kiliona kwa ufike kilikuvutia tofauti na basanii bengine ba hapa kambini?
Donc je peux dire que inspiration yake, huyu mtoto yuko bien, jinsi unavyomuona, sauti yake jinsi alivyo.
Ndio.
Unajua kuna kitu kingine kinalipa yo kenyewe.
Ndio.
Ukishakiona utasema hiki kitu hiki ni ugali kinalipa.
Ni ugali.
Kizuri kiafanya nini? Kiajiuza. Tusilandane bongo papa.
Kibaji jitangaze.
Yeah. Nilivyomuona taille yake, juu nakuona macritères ya kuangalia msanii wa kike. Attention, mes chers amis, tusilandane bongo. Msanii wa kike inabidi msanii ambaye anavutia mbele ya watu, msanii ambaye anaeleweka, sio msanii kuna kamukonzo kamukombokolo kamukulu keko sa vile aka kilole aka hivi asema huyu ni msanii.
Ndio.
Hata nifezeresha mimi itakuwa bituko ku media. Donc mimi naangalia kwanza aspect kwanza yake. Mambo mengine hakuna mtu alizalika kama mimi nilizalika niko naimba, hapana. On fait l'entraînement ici, tunafanya nini mazoezi hapa hapa duniani na tunafikia. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Leo ukisikia sauti ya Davido, Davido ana sauti nzuri ya kuimba. Lakini kupitia kazi ambayo anafanya na tunampenda Burna Boy vile vile. Tukiangalia tu mko watu kweli mnasikia sasa huyu sauti yake haifai huyu, lakini anakartone.
Kabisa.
Njoke nilimuona
Ngoja nikazie hapo.
Labda kwa upande wangu,
Yeah.
Je, kuna labda msanii mwingine yote ambaye aliwahi labda kukusogelea kwa kutaka kujiunga na wewe kimuziki?
Wapo.
Wapo kama nani?
Yeah. No, siwezi kubata ku media juu nisiba promote bure.
So kwa upande wangu labda nilikuwa na swali kidogo kuhusiana na hapo hapo.
Yeah.
Nikianukuu maneno yako umesema kwamba wamama walete watoto wao kwa ajili mfanye kazi. Hapa nilitaka tuwekane wazi. Prophet Dickson kuanzia sasa hivi ama kuanzia muda gani yupo radhi kupokea msanii yeyote ule ambaye atakuwa na kipaji wa kike ama wa kiume kwa ajili ya kufanya naye kazi?
Yeah. Kuna langage mnaongeaka kila siku, hii langage inaongelewaka kama wamama tunaweza. Sio sisi tunaongeaka kila siku.
Kabisa.
Mwanamke hawezi, mwanamke anawezeshwa.
Akiwezeshwa anaweza.
Umenielewa vizuri? Akiwezesha afanye nini? Anaweza. Si asikulande mtu bongo papa. Mwanamke hawezi peke yake mpaka awezeshwe. Kwa nini nasema kwa wanawake juu hapa Tanzania wanasema kitu tuache wanawake kipaumbele. Unanielewa vizuri?
Kabisa.
Leo bafie ba mingi banayo imba, unaangalia kwa fie, bo ananyoka vizuri, unaangalia na kipaji, unamuuliza kwa nini unakatala kuingia muziki? Yo, naogopa communauté wa jamii itasema kama mimi nakuwa malaya tu sana. No. Wa malaya tunaishi nao manyumbani na wanaishi na wazazi wao. Ananunua simu kali, baba ajui, baba anaka aka kamukokoli, aka ka telefoni kama buto. Lakini si fie ana nini? Ana nani? Ana nini? Ana iPhone. Ajui baba kwenye mtoto wake alitoa.
Okay, poa.
We.
Tumekusikia. Swali moja kwa Prophet Dickson.
Ndio.
Umemtambulisha msanii mpya siku ya leo.
Ndio.
Na hatujui kwa atakuwa anatumia akaunti gani kwanza.
Oh, atatumia account yake.
Ya kwake peke yake.
Yeah.
Okay, poa. Tunavyofahamu hapa nyumbani wengi huwaga tunaleta wasanii wa kike. Lakini baada ya miaka inavyokwenda anakuja kugeuka mke wake ama mpenzi wake. Itatokea kwako pia?
Okay, acha nibiweke wazi. Nadhani hiyo kesi nilikuwa naitafuta sana na ndio maana nimekokota kukote puke nimiweke wazi. Papa, moi je fais le travail, nafanya kazi. Na kwenye kazi kuna kazi na mambo ya mapenzi. S'il vous plaît. Ukichanganya vitu biwili, kazi na mapenzi, papa, utakosa kitu kimoya. Kama ni mapenzi, singelimutia kwenye media. Na jamais hata siku moja mtaonaka mutu wangu asema huyu anajipresente. Sasa mimi ndio natoka na Prophet Dickson, jamais. Huyu hapa anakuwa kikazi na namheshimu. Na bibi naye niheshimu kama vile mfanyakazi. Nishawahi kufanya kazi na nishawahi kufundisha. Mwe wenyewe mnajua kwenye mashule huku kuna watoto warembo tu sana, lakini nilikuwa najiheshimu na kuya kikazi na huyu anakuwa kwenye kikazi. Bato hiyo image ya kusema kwamba directement huyu atatokelea kuwa mke wangu, mimi nina mke.
Nina mke wangu na yeye atapata mke mesikize.
Mume yeye.
Munielewe Kiswahili hiki ni Kiswahili vraiment eh? Muibebe vile vile. Na yeye atapata mume wake ambaye atamupenda. Huyu anakuwa ni kikazi, akukua mambo ya mapenzi.
Ndio.
Ya, tuko kikazi.
Moja ya swali pale, moja ya swali kuhusiana na wewe umesema kwamba ametoka Kongo na mpaka sasa hivi yuko hapa.
Ya.
Swali ipo hivi, kuhusiana na wewe upande wako, kwa nini haukufanya usajili wa kumsaidia msanii wa kiume mpaka uje uchukue mwanamke?
Papa, acha nibiweke wazi. Mwanamke ni mtu ambaye anakuwa vigilante sana kwa kufanya kazi. Yesu alijaribiwa na nani?
Mwanamke.
Mwanamke.
Eva, nani Hawa, nani Adam na alijaribiwa na nani?
Mwanamke.
Mwanamke.
Samsoni.
Mbavu moja mwanamke wote mwanamke.
Eske unanielewa vizuri? Samsoni nani? Ukiwa katili papa leo, batakuweza wewe kwa kupita nani? Mwanamke. Niliona hapa wanakuwa makini sana paka posi ba garçon. Ukimwambia fanya hiki anafanya. Ukimwambia fanya hiki anafanya avec nini? Avec hisia. Juu sisi tunafanyaka kwa kufanya tu ya jua nini? Ya par sentiment, yani hatufaki vitu sa vile nini. Na ndio maana nasema kwamba nimeamua kumuleta kwa sababu najua kitu kiko mwake, na nayo nasema huyu utamwambia afanye hiki na atanielewa.
Ikitokea lebo yoyote kubwa ambayo inataka kumchukua hapa kambini, anaruhusika kwenda?
Haruhusiki kwenda.
Kwa nini?
Haruhusiwi.
Na kati amekuja kazini.
Aya, merci beaucoup. Sababu yuko deja kwenye kazi
Na tayari yupo kwenye level.
na tayari yuko kwenye sio ta lebo fondation.
Kwenye foundation.
Yeah, yuko kwenye foundation. Ni vigumu sana ndugu yangu.
Lakini pia tungetaka kuweza kujua Prof Dickson, mikataba yako imekaaje kuhusiana na kazi ya muziki lakini pia dada yetu?
Huyu dada.
Yeah.
Aya, yani niweke wazi.
Yes.
Na hisi itakuwa ni siri kubwa
Yani huyu papa.
Kwa sababu
Pardon, siwezi kuweka mambo ya mkataba contrat na mie. Hapana, mkataba inakuwa ni kati ya watu wawili.
Kwa sababu nikikumbuka
Mfanyakazi na mumiliki wa kampuni. Ndio banaandikia naka nini mkataba.
mkataba.
Mkataba wangu mwisho wa mwezi utakuwa nakulipa 10,000. Umekubaliana? Ndio. Weka saini hapa. Naleta sasa masharti. Inabidi ufike kazini muda wa saa 1:30. Kazi inaanza.
Ndio.
Na inabidi utumike di lundi au vendredi. Susha kubali na usha tia pale saini. Attention papa na signature.
Sawa.
Saini ni kitu kibaya jamani, tusidanganyane. Wakati unapotia saini, yani unaamua comment je peux dire? Hein?
Kusaliti.
Non, nani unajua unakubaliana na charge yote ambayo itakutokea.
Nini?
Advienne qui pourra. Kyokyote kitakuwa wewe kwa ya. Ndio kama itakuwa kifo, nimesha saini kama ni kifo.
Nikikumbuka mwanzoni hapo ulidai kuwa yupo uhuru kufanya kazi na msanii yoyote yule, lakini pia kwa kile kitakachojitokeza chochote kile mbeleni awe tayari kuondoka, na ndio maana niulize hili swali, mikataba yako imekaaje? Kwa sababu swali la jamaa hapa alikuuliza kuwa anaruhusiwa kwenda kwenye kundi lingine lolote ile akijisikia kutoka, sema no. Kwa maana nitaka uweze kutufungulia hapa.
Au kumuelewa swali yake papa, acha nikudilie. Alisema hivi, anakubaliwa lebo nyingine yeye msajili. Ndio kisa hivi niuliza hiyo question.
Ndio.
Nilisema ku mambo pour la première fois que akijisikia kutoka yeye mwenyewe.
Ndio.
Akijisikia sema hapana baba, hapa mimi natafuta kutoka, tutakaa chini. Tutaviongea kulikuwa shida gani? No, mimi najisikia tu. Ele libre, eko na uhuru. Sasa sio kama ya kabeni ama tuma nini njoo mnaita tuma nini? Tuma nini mlisema lebo, kalebo fulani nasema wao tunatafuta mbeba huyu.
Lebo.
Hapana. Yeye mwenyewe kuna nani? Maana akitoka hapa kwangu atakuwa deja alishaivya.
Ajisikie yeye.
Okay, poa.
Atakuwa ameshaivya deja na yafa ya kwake mwenyewe.
Turudi nyuma kidogo kwenye masuala ya uimbaji.
Oui.
Amesema kuwa anapiga staili zote na ametuonesha hapa staili yake pia na sauti yake tumesikia, japokuwa changamoto za sauti.
Oui. Yeah. Ndio.
Okay, poa. Swali liko hivi. Hapa kambini wengi tumesoma, lakini kujua lugha kuna ugumu ndani yake, kwa sababu tunasoma kwa sababu ya kulisha wazazi, sio kwa sababu ya kujua lugha.
Ndio.
Na huyo hapa lugha ambayo anaimba ni ngeni nyumbani kwetu. Hisi kama itamletea changamoto.
Haiwezi kumletea changamoto. Kwa nini nasema hivyo? Avaya ba mikandaka ba na tafsiri hapa picha hapa Tanzania. Tulikuwa nafataka picha bila mkandara. Eske mimi nalanda bongo?
Aulandake.
Tusiseme bongo mes chers amis. Hata bazazi bananielewa.
Aulandake papa. Upo sahihi. Mara
Tulikuwa nafata picha bila mkandara wowote.
upo vizuri maana hata Fally Ipupa lugha yake haikubaliki, haieleweki na kila mtu.
Yaani watu wanapenda ni melody. Mnanielewa vizuri?
Afrobeat na
Yaani miziki ina ikala je mbele ya jamii? Papa.
Mojawapo ya vitu ambavyo nimependa kwako kwanza ni kumweka huru na kusema ya kwamba atumie akaunti yake. Ni kitu ambacho nimependa, na pia Nimependa kitu kingine, umesema kwamba katika kazi wewe na mapenzi waga umix.
Ndio.
Alafu ukiangalia hapa unafanya kazi na mtoto mzuri, maana mtoto amejieleza vizuri japokuwa sijaona wengine.
Nilikuwa na swali kwa mgeni wetu ambaye ametutembelea au ambaye anakwenda kutambulishwa. Ni kitu gani ambacho ulichovutiwa nacho kulingana na mziki ambao Prophet Dickson anaufanya? Prophet Dickson ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya mziki kidogo wa kitofauti kulingana na usomi alionao. Sasa kwa upande wako wewe, hapa kwetu katika mji wetu huu wa kujidai, kuna wasanii wengi ambao pia wana majina kama ambayo alionao nani Prophet Dickson. Ni kitu gani ambacho ulichovutiwa nacho kutoka kwa Dickson hapo?
Kiliniatire sana kutoka kwake yeye. Kunyumba kule tunazoea kuimba muziki za Fally, gisi kaka alisema Fally anaimba ni français na Lingala.
Ndio.
So ni ile français ndio tunapenda sana. Dadju memema vile vile ndio gisi Prof Dickson naye iko malgré iko fasi yenye kwenye yebo abako. Français na Lingala ni lugha mimi napendaka sana. Na niko kwa TikTok yangu hapa hivi, niko kwa TikTok yangu. Ukiangalia TikTok yangu muko machanson ya Kiswahili lakini ya français ni ya mingi sana. Ya, napendaka kuimba français sana sana tu.
Labda kwa dada yetu, na mimi nilikuwa na swali kidogo kwa niaba yako. Kitu ambacho nitaka kujua kutoka kwako, unajua tumeongea sana lakini hatujapata story yoyote kuhusiana na muziki wako. Kitu ambacho ningependa kujua kutoka kwako, cha kwanza tujue kwamba Prophet Dickson ndo atakuwa ndo mtu wako wa kwanza kufanya naye kazi ya kimuziki, na kazi ambazo utazifanya kwa Prophet Dickson zitakuwa ni za kwanza, ni kazi zako za kwanza kufanya, au tuseme uko before ushawahi kufanya kazi?
Kwa prof hapa ni mtu wa kwanza kufanya naye kazi. Prof ndio mtu wa kwanza mimi nafanya naye kazi. Kunyumba sasa nilisema avant nilikuwa napenda kufanza muziki lakini bazazi walinizuia, bakaambia ke mtoto mwanamke akianza ya muziki maana vile anataka kuwa malaya. Maana vile anaanza vuta bangi. Kufuatana vile vyote na nilikuwa na entourage ya familia yetu kwa nizunguka, haikukuwa nani kufanya mi kufanya muziki. Ikatuma naacha. Nilikuwa nishaanza na wengine webako Kongo kule. Tulikuwa tusha compose chanson tunaicompose.
Kwa
Sasa siku ya kwenda ya registre kwetu wakakatala. Ikabidi niache tu juu familia ishasema kasi bikanitoka mo esprit, bikanitoka vraiment mo akili.
Kwa hiyo tuseme kwamba familia ya hapa kwetu ambayo iko hapa nyumbani kwetu ndio imekubali kwamba ufanye muziki, lakini ya nyumbani kule bado ni wagumu.
Ehe. Ndio, sasa hatutatembelea tu vitu vya familia. Ukiangalia tuko na komala na si. Kuko sasa mwa familia wanakuwa bana unaikatala. Kwa sababu familia natumaka usifiki malengo. Ni familia inakupenda si kulea, lakini itaweza tuma wewe malengo yako usifikie.
Auisi ukifika stage fulani ama ukifika sehemu fulani kama familia ya DRC inaweza ikawa inaleta shida kwenye muziki wako, kwa sababu umesema kwamba familia ambayo iko hapa nyumbani kwetu wao wamekubali, lakini ya DRC bado wameweka kipingamizi.
Kwanza mimi peke ndaba convaincre. Ya, ndaba convaincre kufatana na benda fanza. Mimi sasa ndio ndabapatia idée ke sio kuwa msanii ndio kuwa malaya. Kuko wako wa malaya na wako wasanii. Ile kwa kitu mkielewe. Kuko mtu mweko avuta bangi, fie iko avuta bangi na iko msanii. Mimi ndio nda convaincre sasa familia yangu naambia sio kukua msanii ndio kuwa malaya. Maana ulikutaniwa tu kwako malaya. Ndio sasa unapitia msanii. Ndio vile kaka.
Kuna kuwaga na tamaa nyingi ambapo wanawake waga wanakutana nazo, haswa nyinyi wanawake wanasemaga kwamba mpo viumbe dhaifu sana. Utakuwa na maintain vipi haya mambo, tuseme kwamba tamaa pale ambapo unapokutana labda pengine na kijana huko mtaani anakupigia miluzi vile anataka kutupia nyavu. Utakuwa na maintain vitu aje kwanza? Ku maintain kazi na masuala ya mapenzi, ku maintain vitu vile.
Ndio siwezi tia mapenzi na kazi. Siwezi. Lakini kwa mtu ndaweza penda kaka. Si niko roho. Naweza kutana na mtu ananipenda na mimi nampenda, lakini kazi ni kazi na mapenzi ni pesa. Sasa kazi. Ndamuexpliquer naye, ndamwambia mshe mimi nilikuta muziki. So nikienda kumuziki uniache kwanza. Yeah. Na prof naye ndamuelewesha hiyo niko na mtu wangu. Hivyo tuonane naye. Sasa hivyo kwa hivi vitu vya leo tubibare nenda na mtu wangu vya vile.
Kabisa. Prophet Dickson, umesema kwamba the first umekutana naye mlikutana FB akawa amekutesti kwamba anahitaji kufanya kazi na wewe.
Yeah.
Au kuchukua ule muda wa kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinakushawishi ama unachokipenda kwa sanaa ya hapa kwetu.
Mbo tu d'abord alishakwambia kama kila mtu ana vision yake, ana ndoto yake. Na kama uko na ndoto yako, kuna muda kuna mtu anaweza kufanya nini, kukawisha riziki yako, ndio sisi mnasemaka. Lakini hii yale tanki itafikia tu, hata ikwepesha kwepesha hivi, lakini siku itafikia tu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.